Serikali inaweka mazingira rafiki ambayo yatavutia uwekezaji zaidi wa kigeni nchini. Rais William Ruto amesema kuwa serikali pia itaboresha sera zake mara kwa mara ili kurahisisha uendeshaji wa biashara nchini. Rais alikuwa akizungumza hii leo katika ikulu ya Nairobi wakati wa mkutano wa ujumbe wa wafanyabiashara wa Kenya na Saudi Arabia wakiongozwa na waziri wa uwekezaji wa Saudi Arabia Khalid Al-Falih. Ujumbe huo unajumuisha makampuni makubwa 30, ni mojawapo ya makundi makubwa ya wafanyabiashara kuwahi kufanya ziara nchini. Alitaja teknolojia ya habari na mawasiliano, ngozi, usafiri, nishati mbadala, makazi, uchumi samawati na kilimo kuwa ni baadhi ya sekta zilizo tayari kwa uwekezaji nchini.
We have deliberately built a business environment, an investment environment that supports investors. We continuously refine our policy framework. In this year's budget, for example, we have close to 10 items on our legislative process to make it better, easier, much more facilitative for investors like yourself, for business people like many in this room, to find an opportunity to work either in Kenya or in other countries from Kenya. There is scope in ICT. We are currently moving all government services from an analog manual platform to a digital platform.
We see Africa as part and parcel of our future. And through that integration process that we're strategizing around, we see a number of countries as key gateways into this great continent that is going to grow at multiples of global growth. We see you as our landing point for not only East Africa, but for Central Africa, and ultimately, as I dialogued with His Excellency Moses Kuria, we see you as a role model for what other African countries should do and should follow.